Za Bongo tayari tuko nyumbani kwa Babu Tale ambapo msiba wa mkewe Shammy Tizindo ambapo upo na tayari tumekutana na kaka wa Babu Tale. Habari?
Mzuri tu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Poleni sana na msiba.
Atushapoa.
Labda unaweza ukajitambulisha wewe ni nani na
Mimi naitwa Jafari Shabani Taetale. Ni shemeji wa marehemu.
Labda taarifa za msiba yani zikoje, labda utuelezee nini ambacho kilitokea mpaka ndugu yetu akakutwa na mauti.
Ndugu yetu alikuwa na malaria tu. Ilipanda kichwani, tukamchukua tukampeleka hospitali Muhimbili. Pale alikaa kama siku 14. Bahati mbaya jana au leo, makini saa 6 usiku ametutoka.
Pole.
Shapoa.
Na alikuwa anasumbuliwa na hilo tatizo kwa muda gani?
Hiyo ni kama siku 15, 16 hivi.
Kipindi cha nyuma hakuwa anaumwa tatizo.
Alikuwa hana matatizo yoyote.
Sasa hivi taratibu zikoje labda za msiba na nini?
Taratibu za msiba hivi sasa hivi marehemu anachukuliwa, tunamtoa Muhimbili tunampeleka hapa msikiti wa Maamuru. Pale tunauhifadhi na kuosha leo. Enzeni kesho asubuhi saa 1 tutakuwepo hapa kwa marehemu. Tukitoka hapa saa 1 na elekea Kibaha kwa mama wa marehemu. Tukitoka Kibaha kwa mama wa marehemu ni safari ya kwenda kuzika Morogoro Mkuyuni.
Nyumbani kwa kina Tale.
Nyumbani kwa kina Tale.
Ambapo mazishi yatakuwa lini?
Mazishi yanakuwa ni kesho saa 9:30 kama Mungu akipenda tutakuwa tuna uhifadhi mwili wa marehemu.
Labda kuna taarifa zote ambazo watu wanaweza kuzifahamu kuhusiana na msiba.
Kama zipi hizo tena?
Labda msiba utafanyika hapa au kutakuwa na usafiri wa watu kwenda Kibaha au kwenda Morogoro.
Msiba hapa unafanyika na tumeandaa gari kama 4, Costa 4 kwa ajili ya kusindikiza watu, kusindikiza mwili wa marehemu kwenda Kibaha na Mkuyuni moja kwa moja.
Lakini kwa watu wenye usafiri binafsi wanaweza kushiriki pia.
Watu wenye usafiri binafsi wanaruhusiwa kuwa pamoja na sisi.
Poleni.